Rivers. Hiyo ni kumaanisha kuna mtaalamu aliyeumba ama aliyetengeneza gari hilo kwa ustadi. Hiyo ni kumaanisha unapoangalia maumbile ya dunia, unapoangalia jinsi tunavyokuwa, jinsi tulivyo wanadamu, wanaume kwa wanawake, inawakilisha kuna muumbaji. Basi huyu muumbaji ndio tunamleta katika sehemu hii kuwajulisha ya kwamba kuna Mungu anataka kuanza mwanzo mpya katika maisha yako. Ndiposa Biblia imesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi na dunia baada ya uumbaji zilikuwa za aina gani? Mstari wa pili, neno la Bwana lasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Mpendwa msikilizaji na unayopita, naomba nikutaarifu jambo moja jioni ya leo, ya kwamba wakati Mungu anaanza jambo jipya katika maisha yako, huenda kuna utupu fulani unaoiona, huenda kuna giza fulani linalokumba maisha yako, lakini naomba kukupa taarifa mpya ya kwamba hata kama vile giza lilikuwa limefunika katika vilindi vya maji, lilikuwa limetanda katika dunia yote, vile ilikuwa utupu, yani ilikuwa empty, kimibuch. Naomba nikuambie ya kwamba neno la Bwana linasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na baada ya roho ya Mungu kutulia katika uso wa maji, Mungu akasema na pawe nuru. Haijalishi ndugu yangu umetaabika katika familia yako kwa muda mrefu namna gani. Haijalishi dada yangu umetaabika kutafuta kazi kwa muda mrefu namna gani. Kuna watu wamejaribu kutafuta kazi, ni vijana wamesoma, wameelimika, wako na vyeti vya kutosha tu, lakini hajawahi pata kazi. Habari njema jioni ya leo ya kwamba ukiruhusu Roho wa Mungu atembee katika maisha yako yaliyokosa kazi, Mungu atatamka jambo. Haijalishi familia yako mmeng'eng'ana, mmepigana, wengine hata ninapoongea jinsi hii familia hiyo imevunjika, mke amerudi kwao, mume amepotelea mjini na hajui ni nini atakachofanya. Amejaribu kuita wakwe, amejaribu kuita wajomba na ndugu zake na dada zake, ndoa hiyo haijasimama. Naomba jioni ya leo umruhusu Roho wa Mungu atembee katika maisha yako, ili Mungu atangaze na aseme katika maisha ya ndoa yako pawe nuru na patakuwa na nuru. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani yanayokusumbua, haijalishi ni giza la aina gani limetanda katika maisha yako. Kuna wengine giza ya magonjwa ya saratani yametanda katika maisha yao. Kuna wengine giza la ukimwi limeingia katika maisha yao. Kuna wengine giza la presha, shinikizo la damu, na wengine hata hivyo wamepandwa na sukari ama blood sugar ama diabetes. Haijalishi giza la aina gani linalokusumbua, lakini natangaza jambo hili ya kwamba unaporuhusu Roho wa Mungu atembee katika maisha yako, haijalishi wewe ni nani, haijalishi shida yako ni gani, Mungu atakapotamka utapata mwanzo mpya. Kuna wengine ninapoongea sasa hivi wametafuta watoto, wameenda hospitali mbalimbali, wamezunguka kwa wataalamu, wakaambiwa ya kwamba haitawezekana. Kuna wengine hata pia wamezunguka hata kuombewa mashirika mbalimbali, wamezunguka kwa waganga na wakaambiwa haiwezekani. Na kuletea habari njema ya Mungu huyu ambaye anaumba kila kitu upya, na anasema ya kwamba unaporuhusu Roho wa Mungu atembee katika maisha yako, atatamka pawe nuru, na mama utaweza kupata watoto wako. Jioni ya leo na kutangazia Mungu ambaye anaweza kuumba kitu kutokana na kitu ambacho hakiko. Mungu ambaye anaweza kuleta new beginning. Kamuktaindet nekonu lelindo en sobeng'ung. Ne Ngai arehaga kiambĩrĩria. Ni Mungu anayeleta mwanzo. Jehova Kamuktaindet nekiyai kipsengwetisiek ak ng'wony nekonu lelindo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu ambaye ni mweza vyote. Naomba Bwana na aonyeshe Na wadhihirishie ya kwamba yeye ni Mungu katika sehemu hii. Tunatangaza Mungu aliye hai, sio Mungu wa kukisia, sio Mungu wa kudhaniwa, ni Mungu anayetenda. Na aliposema pawe miti, akasema pawe ardhi, akasema pawe na kila kitu tunachoona, pakawa, kwa sababu yeye ni Mungu mweza vyote. Ndiposa Roho wa Mungu alipotulia katika juu ya uso wa vilindi vya maji, akasema pawe nuru. Wakati huo huo, dakika za kufunga na kufungua, nuru ikatokea katika dunia. Mungu huyu unapomruhusu leo hii kupitia kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo na akujaze Roho wake, Roho wa Mungu anapotembea katika maisha yako, vivyo hivyo Mungu atatamka jambo katika maisha yako. Atakapokuambia pawe nuru, patakuwa nuru ya ajabu. Nyumba yako itaangaza, watoto wako watasoma. Kuna wale ambao wanajaribu kulea watoto wao katika njia nzuri, wamewalea katika njia ya Ukristo, lakini wameshangaa watoto wao wanapokuwa wakubwa wameanza kupotea, wameingia mjini, wamevuta madawa ya kulevya. Mama, baba, unalia, watoto wangu nitawafanya nini? Njoo uwalete kwa Yesu. Yesu huyu ambaye ni muumbaji anasema ya kwamba unapomkubali na Roho wake aingie ndani yako, anatamka pawe na nuru katika maisha yako, na patakuwa na nuru, tena nuru ya ajabu. Naomba nikupatia mfano mmoja katika Biblia ya mtu mmoja ambaye baada ya kuteseka, baada ya kuona utupu katika maisha yake, baada ya kutoona chochote akiendi, na akaona giza katika maisha yake, alimuita Mungu, na Roho wa Mungu alipoingia ndani yake, Yesu akatamka pawe nuru katika maisha yake, na mtu huyo kuanzia siku hiyo akaona nuru. Mtu huyu si mwingine ila ni mtu mmoja kwa jina Bartimayo. Katika kitabu cha Marko 10 aya yake ya 46 mpaka 52. Luka 10:46 mpaka 52. Neno la Bwana lasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti anapita, alipaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jioni ya leo nakuletea Mungu huyu anayesema ya kwamba pawe nuru katika maisha ya kila mwanadamu. Yesu alipokuwa akitembea anatoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, anaposhika njiani alimpata mtu mmoja anayeitwa mwana wa Timayo, Bartimayo. Unapoangalia jina hili Bartimayo linatokana na jina la mzazi wake, yani Bartimayo, mwana wa Timayo. Angekuwa leo ni Mkalenjin tungeita yeye Arap Timayo. Angekuwa Maasai leo tungemuita Ole Timayo. Angekuwa Mkisii tungemuita Omwana wa Timayo ama Omwana Timayo. Angekuwa Mkikuyu tungemuita Moro wa Timayo. Haijalishi lugha yako, lakini jua ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni utupu, alikuwa hata hana jina lake rasmi. Wacha nikufurahisha kidogo, hata jina lenyewe la baba yake huyu, jina Timayo linamaanisha mchafu. Kwa Kikalenjin tungemuita leo sio Timayo, tungemuita Kimuruon. Ni jamaa tu mchafu. Sasa Bartimayo ni jina linaloitwa mwana wa Timayo ama mwana wa mchafu. Huyu jamaa alikuwa amefika mwisho, alikuwa ni ombaomba, alikuwa ni chokora, alikuwa ni mtu hana mbele wala nyuma.
Lakini mtu huyu akajua na akasikia kwa masikio yake Yesu anapita, na kwa sababu alikuwa amesikia Yesu ametoka kwa Mungu, naye ni Mungu, akasema lazima nilie leo hii, lazima niitane kwa huyu Yesu. Akaitana, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wakajaribu kumnyamazisha, wanamwambia nyamaza. Ndugu yangu, kuna wale ambao mmetaabika sana, hata wengine wamesikia kwamba kuna mahubiri yameko hapa, wanasema sijui niende. Kuna watu wanakuambia usiende. Kuna wengine wamejaribu kutafuta matibabu, wanasema sijui nikaombewe. Kuna watu wanakuambia usiende. Habari njema ni hii, unapomsikia Yesu usije ukalegea. Yesu anapopita mahali hapa, kama Bartimayo, umuite. Shida zinazokusumbua katika familia yako, shida zinazosumbua watoto wako, shida zinazosumbua vijana wako, inayosumbua mume wako, inayosumbua mke wako, wacha kujinyamazia. Kuna Mungu anayetaka kuanzisha mwanzo mpya katika maisha yako. Mpatie maisha yako Yesu. Wacha Roho wa Mungu atembee ndani yako, na unaporuhusu Roho wa Mungu atembee katika maisha yako, yeye hatakuacha. Atasema pawe nuru na kutakuwa na nuru. Bartimayo alipoambiwa wataka nikufanyia nini, alisema nataka kuona. Ndugu yangu na dada yangu, jioni ya leo ungetaka Mungu afanye nini katika maisha yako? Ungetaka giza aina gani iondolewe na Mungu alete nuru katika maisha yako? Njoo ungane nasi tunapochukua fursa kwa ajili kumuita Mungu kwa ajili ya shida hiyo. Sijui popote ulipo, mtu unayesikia, unayetembea, unayepita, nipe dakika moja, sitazidi, tuweze kumuita Mungu kwa ajili ya shida hiyo. Unaweza kusimama popote ulipo ukamwambia Mungu shida yako ndani ya moyo wako, ataisoma, na kama Bartimayo utafunguliwa na utafunguliwa milele. Tuweze kuamini na kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeleta mwanzo mpya katika maisha yetu. Jioni ya leo tumesikia neno lako na tumegundua wewe ni Mungu muumbaji, tena mwezesha vyote. Tunaomba ulete nuru katika ndoa iliyovunjika. Tunaomba ulete nuru katika vijana waliopotea na watoto. Tunaomba ulete nuru hata katika magonjwa yaliyokithiri katika maisha ya familia zetu. Na kwa jina la Yesu Kristo wakapokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo ndoa hiyo ikarudiwe na ikawa nzuri. Kwa jina la Yesu Kristo watoto waliopotoka warudi nyumbani na watoto wawe watoto wa maana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.